ويومئذ يفرح المؤمنون. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Inna ahsana alhadithi kitabullahi wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifa wal ifada wal istifada. Tunaendelea na darasa yetu. Darasa ya jana na ya juzi nikiondoka huwa napata malalamiko, sisikiki vizuri. Kuna baadhi ya watu wanaambia darasa nzuri, lakini sisi tunapokaa hatusikii vizuri. Sasa ningewaomba, kwa sababu kuna mambo mengine ni ya kiufundi sana, mimi nadhani ukisogea mbele huku utasikia vizuri, ukikaa huko nyuma inawezekana usisikie vizuri. Miongoni mwa vitu vinavyoongeza kusikia ni kumuona yule anayesema. Mvumo wa sauti unaweza ukapishana na mawimbi, lakini ukiangalia mdomo wake unavyomunyamunya unaweza ukaelewa anachokisema. Lakini si hicho tu, hata katika kanuni za darasa, miongoni mwa sunna za darasa ni kukaa karibu na anayesomesha, na hiyo ni sunna iliyothibiti isiyo na wasiwasi. Anayetufundisha mkao huo ni Jibrilu alayhi salam, siku ile alipokuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mkao wake fa asnada rukubataihi ila rukubataihi wa wadaa kafaihi ala fakhidhaihi wa qala ya Muhammad akhbirni anil iman ila akhir alhadith, kwamba Jibrilu alayhi salam alipokuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikaa karibu yake kiasi cha kugosana magoti yao, rukbatan rukbatan, magoti kwa magoti, kisha akaweka mikono yake katika mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ushuhuda kwamba unatakiwa usiwe mbali na nani? Na mwalimu wakati ukikaa darasani. Lakini pamoja na hayo, mafundi tutawaomba au wanaofanya setting waendelee kufanya setting, na wale kwa huko nyuma wanaopenda kuegemea, wanaogopa kuja mbele wapate kusikia na wao. Sema inshallah. Haya, tunaendelea na darasa yetu na kukumbusha tena kama nilivyokumbusha jana mwisho, ukija msikitini kumbuka kunuia itikafu, na waitu sunnatal i'tikaf, maana yake nanuia sunna ya kubaki na kukaa msikitini kwa muda. Itikafu ni kile kikao chako msikitini. Ukikaa msikitini kile ndio kinaitwa nini? Itikafu. Na si kama wanavyoamini wengi eti itikafu ni dua. Utasikia mtu anakuambia usinichezee, nitakusomea itikafu. Hakuna dua inaitwa itikafu, bali kuna kikazi kinachoitwa itikafu. Ni nini? Ni kukaa msikitini kwa ajili ya darasa, kukaa msikitini kwa ajili ya kuswali, kukaa msikitini kwa ajili ya dhikri na istighfari na salatu ala nabii, pia kukaa msikitini kwa ajili ya kupumzika. Ufanyi chochote, unaingia msikitini mwenyewe umeamua kulala. Basi kwa kunuia kwako itikafu, Mungu atakulipa thawabu mpaka utoke, mpaka muda wa kubaki msikitini utaendelea kupata thawabu za itikafu. Kwa hiyo ukiingia msikitini pamoja na ile dua ya kuingia msikitini ambayo najua watu wengi wanaijua, basi usiache kusema nawaitu sunnatal itikaf kwa moyo wako, nanuia sunna ya kubaki msikitini. Sawa. Thawabu nyingine hizi sio za kuziacha, ni za kujiokotea. Tunaokota, unaondoka zako. Sawa. Haya, natoke chooni, ukirudi unanuia tena.
Kuna wale wanaopenda kujipigia simu, ukienda kupiga simu ukirudi unanuia tena. Haya, leo tunaanza aya ngapi? Ya 11, ndio hivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Wa yawma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimun wa lam yakun lahum min shurakaihim shufa'a wa kanu bi shurakaihim kafirin. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Fa amma alladhina amanu wa 'amilu s-salihati fahum fi rawdatin yuhbarun. Wa amma alladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina wa liqa'il akhirah fa ulaika fil 'adhabi muhdharun. Ndio Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin waj'alhu hujjatan lana wala hujjatan alaina. Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Tulisema aya au sura zilizoshuka katika maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa bado yuko Maka, nyingi sana zilikuwa zinathibitisha al-uluhiyya, zinathibitisha uungu, zinaonyesha dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu. Aya nyingi sana na sura nyingi sana. Na hilo ni kwa nini? Ni kwa sababu ndio kwanza watu ulingano na dawa unawafikia. Kwa hiyo ililazimu wamjue Mungu kwanza kabla ya kwamba Mungu anataka nini. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo utasoma aya nyingi utaona zinaonyesha Mungu ni nani, Mungu yukoje, Mungu anafanya nini, Mungu ana uwezo gani, ili mpaka kifua chako na moyo wako na akili yako na saikolojia yako ijae imuone Mungu, kisha unakuwa uko tayari sasa kwamba Mungu ndio hivi alivyo. Inakuwa rahisi kwako wewe kumtii. Na mara nyingi tunarudia, na hili ndio mara nyingi kosa la walinganiaji wengi sana. Watu wengi wanaotoa mawaidha wanaruka kipengele, wanaruka vijiji. Kwa maana gani? Wanaanza kuwaambia watu Mungu anataka nini kabla ya kuwafahamisha watu Mungu ni nani. Tumswalie Mtume Muhammad. Tunakurupuka, swalini, fungeni, toweni zaka, msinywe pombe, musibeti, kabla ya kuwaambia Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, mpaka mwisho. Kabla ya kuambia Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi Turjaun. Zilikuwa usome aya hizi kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ni kwamba asiyekujua hakuthamini. Hii ni kanuni al-awwal. Ndio maana utaona mara nyingi unaweza ukamchezea mtu sasa hivi, kesho ukaambiwa wewe unamjua yule? Yule ndo mkuu wa kituo. Unaanza oho, nimeyatindinganya Kimakonde hicho eh? Hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipita katika makaburi, akamkuta mama mmoja akilia sana kulililia kaburi. Akauliza, mama gani yule? Akaambiwa yule ni bibi fulani. Kwa nini analia pale makaburini vile? Sasa lile ni kaburi la mtoto wake aliyokufa. Kwa hiyo uchungu umemjia, analia pale kwa kumpoteza mwanawe, na ndio alikuwa huyo huyo mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsogelea na kwenda kumuelimisha ubaya wa kile kitendo anachokifanya yule mama kwa lugha nzuri tu, kwamba huyo anatakiwa kuombewa Mungu na sio kuliliwa kwa kubwata na kuomboleza kama hivi. Mama yule hakuwa anajua kama huyu ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpigia kelele, najua mimi wewe unajua huyu alokufa nani wewe? Kwenda. Mwisho akaenda zake. Alivyoondoka watu wakamfuata yule mama, mama umeharibu nini? Yule ni Mtume Muhammad. La haula wala quwwata, ndio mtume yule. Allahu akbar. Nikabidi ageuke amfate, ya Rasulullah, huzuni, sikujua. Mtume ndo aliposema neno lake mashuhuri, innama sabru inda sadamatil ula, innama sabru inda sadamatil ula, kusubiri kwa kweli ni pale unapopigwa ngumi ya kwanza, mtu kakutia kofi, subiri pale sasa. Lakini inshallah mama, usirudie tena siku nyingine, wacha hiyo. Mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na mama mmoja njiani, ana mizigo, akampokea akaenda naye mpaka sasa. Njiani yule mama akaanza kutoa maneno ya hatari. Nasikia hapa mtaani kaja mtoto mmoja anaitwa Muhammad, huyo mtoto mbaya huyo, mtoto kadha wa kadha, mwana Isaya. Mtoto huyo, mtoto ndo kabeba ile mizigo mpaka nyumbani. Haya mama, asante. Kama bora wewe Muhammad angekuwa kama wewe. Mtoto una adabu zako, mtoto umezaliwa wewe. Kuja mtoto hapa asokuwa na adabu. Muhammad, haya mama, asante. Akataka kumpa chochote, akamwambia la la la, hii mimi ni wajibu wangu mama kusaidia watu wazima. Mimi nilivyoumbwa mimi napenda kusaidia watu wazima, hichi baki nacho. Alipoondoka wakamjia, hey, mama fulani umepata bahati kubwa leo. Ya nini? Umepokewa mizigo na Muhammad. Muhammad sasa ndio huyo Muhammad hapa La haula wala quwwata. Asiyekujua hakuthamini. Kwa hiyo njia nzuri ya kuwaambia watu waswali, wafunge, watoe zaka, wahiji, waache madhambi na makosa, kwanza kuwaelekeza Mungu ni nani mpaka wamjue. Leo sisi wote tumekuwa wavivu kuswali, kutoa zaka, kufanyaje? Kwa sababu bado hatujamjua Mungu hivyo alivyo. Sawa? Japokuwa sasa hivi mambo yamebadilika sana. Sasa hivi kwa sababu ni ulimwengu wa makusudi. Ulimwengu sasa umejaa kusudi na husuda. Inaeleweka vizuri? Sasa hivi bwana, anayekujua hakusapoti kabisa. Tumeelewana? Anayekujua Hakukubali kabisa kusudi, na asiyekujua ndio anayeongoza kukusema vibaya. Msipate tabu. Ulimwengu tunaokwenda nao sasa ndio huo. Ukiona mtu anakusema vibaya, ujue hakujui ulivyo, na usitarajie yule anayekujua akakusapoti. Usitarajie, utakufa mapema, utapata koresto, utapata pressure. Maanake sasa hivi ni ule ulimwengu wa hata wewe, maanake hata wewe jinsi unavyonijua wewe unanifanya mimi hivi, ndio ulimwengu wa sasa. Yaani ukitaka mtu akupige vita akujue vizuri, zile zile njia za vizuri anavyokujua ndo anapita mule mule kukuumiza. Si anakujua? Asiyokujua anakaa maskani, ukipita sasa yule sio mchezo yule, mwanga yule, kumbe babake ndo mwanga. Nasikika au nasikika? Ah, mbona naona kama msikii? Sasa aya hizi tutakazozisoma leo chache tu zinaonyesha Mungu ni nani. Naomba tuwe makini kabisa, tumsikilize Mwenyezi Mungu anajieleza yeye mwenyewe, mimi ni nani kwenu. Ya kwanza anasema Allahu yabdaul khalqa, Mwenyezi Mungu anavianzisha viumbe. Yaani yule muumbaji wa kwanza kabisa ndio creator anaitwa, eh? Mwenyezi Mungu ndiye anavianzisha viumbe. Hakuna mtu alioanzisha viumbe, ndio yeye. Thumma yuiduhu, kisha anavirudisha. Manake amevianzisha na atavimaliza yeye mwenyewe. Yeye ndo aloumba na yeye ndo ataua, hakuna mwingine. Thumma, kisha ilaihi turjaun, kwake mtarudishwa. Tena hiyo tia neno thumma ilaihi, kisha kwake tu, ongeza neno tu. Thumma ilaihi, kisha kwake tu, turjauna, mtarudishwa, sio tarjiuna. Wanaojua lugha ya Kiarabu hapa wakae vizuri wasikie, na hata wasiojua nitaeleza, nitalazimisha mpaka uelewe. Kuna tofauti thumma ilaihi tarjiuna na thumma ilaihi turjauna. Kuna mabniyu lilfa'ili na mabniyu lilmafuuli. Mabniyu lilmafuuli kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu upande wa nahwu. Thumma ilaihi turjaun. Mwenyezi Mungu yeye ndo anaanza kuumba, hakuna aliyewahi kuumba kabla ya Allah na hatotokea. Kisha anavirudisha viumbe, kwa maana anaondosha maumbile yao, naua. Thumma ilaihi, kisha kwake tu, turjauna, yani sisi alioanza kutuumba ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yeye atatuondoa, kisha ataturudisha. Anapenda kufa, nani anapenda? Tena ukimwona yule mtu kazeeka sana, ndo apendi kabisa kufa yule. Mtu aliozeeka afadhali mtoto. Unaona wale watoto wa bodaboda wale wanavyoziendesha zile bodaboda, wazee wao wakiona watoto hao wana nyoyo za plastiki nini, kwa sababu ya utoto. Mtu mzima akiendesha pikipiki kwa tahadhari kweli kweli, mabega hivi, yaani ukimpigia honi anazima kabisa. Umeelewa? Lakini mtoto analegeza kile viatu vyao, umeona anavyofanya vile, na stendi kwa sababu ya utoto. Kadri ukikua wewe ndio unazidi kuogopa kufa. Mungu mipango yake ndio hiyo. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani?
Huyu mtu mzima kishamaliza mipango yake yote ya kutokufa na bado anakuelekea kufa. Kisha kula dawa, kisha pumzika, kisha fanya mazoezi, kisha kula vizuri, kisha lima, lakini anajikuta anakuelekea kufa. Yaani anafanya njia nyingi za kutokufa, lakini anakisogelea kifo, akitaka asitake. Ndio unaona mtu mzima anafika pahala, kabla ya kula anakula dawa, katikati ya kula anakula dawa, baada ya kula anakula dawa. Yaani mtu mzima angojei kuambiwa vipi ushakula dawa leo. Sawa sawa. Huyo ndio nani? Allah. Kwa hiyo hii ni aya, ukikaa ukaitafakari hii mwenyewe utasema la ilaha, na ukisikia adhana utakwenda kuswali, na kama utakuwa na senti utatoa sadaka, na ukifika mwezi wa Ramadhani utafunga, kama una senti utakwenda kuhiji. Hii aya ukiizingatia hii moja tu, na aya kama hizi wanachuoni wanakwambia ziko 250 katika Qur'an. Ziko ngapi? Zinazothibitisha kwamba Mungu ametuumba na kwake tutarudi. Ziko 250. Mungu ametuumba yeye na kwake yeye tu. Kwa Mkapa wote tutarudi kwa nani? Kwa Allah, tukitaka tusitake. Atatukusanya wote fi sa'idin wahid, katika kiwanja kimoja kama hivi. Haya, kaeni hapa. Mnasemaje? Mimi Mungu wenu sio Mungu wenu? Alastu bi rabbikum. Alafu atakuwa na mikwara. Wote tutakaa kuliko mvokaa kimya hivi hivi, wewe mwenyewe ujioni. Alafu atauamrisha moto utoe sauti yake, Jahannam. Moto utalia ule, utasikika moto, kila mmoja atasikia moto, mwema na hata yule mbaya, tutausikia moto. Kazi itakuwepo hapo. Mimi nausikia, nataka nimwambie mwanangu Omari Bago, unausikia moto huo? Na yeye anataka kuniambia mzee, unausikia moto? Tutanyanyua sauti kwa wakati mmoja, hazitopishana zile sauti. Kitendo cha kusikia ule mvumo wa moto, kila mmoja anamwambia ndugu yake alikuwa karibu, bwana moto. Kwa hiyo itasikika sauti moja tu, moto huo, kwa woga, moto huo, alafu kimya. Mwenyezi Mungu pale anauliza, limanil mulku al-yawm, limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? Wa Mkapa, wa Magu, wa Nyerere, wa Kenyatta, wa Trump, wale wafalme wa Saudia na Imarati, au machifu wenu huko vijijini? Limanil mulku al-yawm. Hakuna pia atakayejibu ule woga, atasema mwenyewe lillahi alwahidi alqahar. Ufalme ni wa Mungu alwahid, mmoja, alqahar, aliokulazimisheni kurudi hapa mtake msitake. Lillahi alwahidi. Mwenyezi Mungu ana majina mengi, moja katika majina yake anaitwa nani? Kaharu. Kaharu manake ni mwenye kulazimisha kifo, ndo Kahar. Kwa hiyo anatumia jina lile, sio ndo linatawala. Sawa eh? Tumkimbilieni Mtume Muhammad eh? Ndo mashaka zetu wakaja na ubeti ule, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi walan yadhika rasulallahi jahuka bi idha alkalimu tajalla bismi muntakimi. Someni someni hiyo burda. Leo wanakuja watu hawataki muisome, sawa eh? Ile ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami akra man aludhu bihi siwaka inda hulul Hadithila ya Allah lallahi jauka bi idha alkarimu tajalla bismi mun. Someni hiyo, mmeondoshewa hiyo, mnaimba sijui nyimbo gani, sijui ya akramal khalqi mali man aludhu bi. Hapa watu wanaongea na Mtume Muhammad, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka. Akramal khalqi man huwa, yani mbora wa viumbe. Ya akramal khalqi mali nani, man aludhu bihi, nitayemwegemea, siwaka, asiyokuwa wewe, inda hululil hadith, wakati wa kutokea matukio makubwa kama hayo. Hilo tukio kubwa huku sikupigwa mshindo na kimbilia ndani, ukisikia bu ndani chini ya uvungu, huko uvungu wenyewe pia unakimbia. Tusomesheni sana aya hizi, tutaswali, na ndio za kuanzishia mawaidha hizi, sio hizi aya za kugombania mwezi wasudia wa BAKWATA si gani. Shehe una mishipa inakutoka unazungumzia shehe vipi? Shehe namna gani shehe? Jana nimemwona shehe mmoja akatokea katika mtandao, yeye tena ndo kajana mpya, anasema kuswali tarawih haramu. Hii dunia ishafika mwisho tena. Kavaa miwani. Shehe, una maneno ya kusema wewe? We shehe, muogope Mungu we. Yaani aya zote hizi, hadithi zote umechafukwa kabisa. Tena umechukua simu yako ukajirekodi hivi, kuswali tarawehe haramu kwa sababu mtume hakuswali. Tumekwisha. Haya, Allahu yabda'ul khalqa, Mwenyezi Mungu ndo anaanza viumbe, ndio anayovianzisha viumbe, anavianzisha. Sawa eh? Thumma yu'iduhu, kisha anavirejesha. Sawa. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwake yeye tu mtarudishwa. Sawa. Wa yauma taqumu saatu, na siku kitakaposimama kiyama, yublisul mujrimun, watakaa kimya wabaya, watakaa yani watanyamaza watu waovu, hawatosema. Hawa unaona wanasema sana, wanachonga ndimi. Na mara nyingi siku zote mtu muovu anasema sana kuliko mtu mwema. Mara nyingi mtu muovu anasema wakati umeiba kweli, unaona hupati tabu, umeiba, nimeiba, nisamee. Lakini umeiba na unaambiwa umeiba, ili usiibe utasema neno moja, sikuiba, sikuiba mimi, unajua mimi hivi nilivyo hivi, mimi unavyoniona mimi hivi, mimi mwizi mimi. Yani unapita maneno, neno moja tu. Kwa hiyo uongo inakulazimu utumie nguvu kubwa sana kutetea uongo wako na kuuhalalisha, lakini ukweli sasa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawanyamazisha wabaya. Soma katika suratu Yasin, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Anaanzia mbali huko. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha alyawma bima kuntum takfurun. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun. Walau nasha'u lamasaknahum ala makanatihim famastata'u mudhiyan wala yarji. Aya hizi zote ukizisoma hizi zinaelezea one day yes, siku ya Kiyama. Wamtazu lyauma, yani pambanukeni leo, yani pambanukeni. Wamtazu lyauma ayuhal mujrimun, jipambanueni nyie wabaya, kule mlijichanganya na sisi kwa makoti yenu na kanzu zenu na vilemba na tasbihi. Uongo ulikuwa ule, unakuja umevaa tasbihi nzuri shingoni. Simaanishi kila anavaa tasbihi shingoni mwongo, eh? Sije mkazivua sasa. Yaani hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba mko na watu wengi sana hamwajui, lakini sio katika nyie. Ndio wamtazu lyauma ayuhal, hebu jipambanueni, tokeni katika kundi la watu wema. Wamtazu lyauma ayuhal alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni. Akaendelea, sio aya tunazosoma hizo leo mpaka akafika pahala alyauma nakhtimu ala afwahihim, leo tunaimaliza midomo yao, yani tunaifunga, tunaipiga muhuri, kufuli ala afwahi, midomo yao leo tunaihitimisha, tunaipiga kufuli. Watukalimuna, leo mikono yao ndio itatusemesha. Yani mtu mbaya siku ile mdomo wake hausemi, unakuja kusema mkono wake. Eh bwana, mkono huo unakwenda wapi? Mkono huo unashikashika nini? Mkono huo unapapasa nini? Mkono huo unaelekeza nini? Kuna watu wanaitwa risasi kidole hao. Risasi mnajua bwana, yani wao kazi yao kuelekeza tu, yani mwibie huyo au huyo bwege hana mpango sawa, au sigino zile, ndio mtu anaingia naye chocho hiyo chobingo sawa. Ile kuna watu wanaongea kwa ishara tu, wewe hujui. Mwingine anambia nikipita pale kwenu nikijikuna twende, nikijinyosha hivi hamna kitu. Mmeona mmeelewa? Ndio maana hii hapa, wa yauma taqumu saatu, siku kiyama kitakaposimama, yublisul almujrimun, watanyamaza watu wabaya, yani midomo haitofanya kazi, viungo ndio vitakavyo. Kiungo chako kila kilichofanya kitu kitasema, kidole kitasema, pua itasema, shingo itasema, tumbo lako litasema, mguu utasema ulikwenda wapi, kwenda na kurudi, ili mradi ukiwa mbaya tu vitashuhudia vile vitu mpaka hisabu ikishatimia. Haya, mdomo unarudishwa kusema sema, lakini hapo zishachukuliwa ripoti, ndio unaanza sasa kuuliza, vipi wewe mkono, mimi nilikuwa nakuamini wewe, vipi? Mkono utasema antaqana alladhi antaka kulla shay, leo ametutamkisha yule ambaye amekitamkisha kila kitu. Achana na sisi bwana, achana na sisi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi huko. Nini maana yake? Twendeni tukavitumie vyema vizuri viungo vyetu. Kila kiungo kina kazi yake, kila kiungo. Na ukisikia neno maana ya shukurani, kwamba sisi tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, Maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kutumia viungo alivyokupa katika yanayomfurahisha. Hiyo ndio maana halisi ya shukurani. Kufurani, maana ya kumkanusha Mwenyezi Mungu ni kutumia viungo alivyokupa Mwenyezi Mungu katika yale yanayomuudhi Mungu. Mnanielewa hivyo? Shukurani sio ile kusema asante au kusema alhamdulillah, bado hujashukuru. Hii ni thanau. Ni nini? Thanau. Sema alhamdulillah. Lakini itakuwa alhamdu, al ndio ile alhamdulillah ya kusema athanau lillah. Ahmadullah, maana yake kila kiungo kinafanya kazi au kinatumika katika kumsabihi Mungu. Mkono wako hauendi pahala pabaya, kinywa chako hakitamki mabaya, miguu yako haikuelekezi pabaya, tumbo lako haviingii vya haramu, akili yako haiwazii watu vibaya. Wahalumma jara. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Hiyo ndio maana ya nini? Shukrani. Shukrani ni kutumia viungo vyako katika sehemu za kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufrani ni kutumia kiungo chako alichokupa Mwenyezi Mungu katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Pale umshukuru Mwenyezi Mungu. Tumbo lako linaingia nini? Mkono wako unachuma nini? Unaandika nini? Na siku hizi watu kutwa tunakaa tunaandika. Kuna mtu mmemwona juzi, sio mchezo, anaandika huko anasema huko. Sio kuna wote pale bwana, katuma. Mwepesi. Tizama unachoandika, tizama unachosaini. Kuna siku hiyo ndio wa yauma taqumu saatu yublisu almujrimun. Kisha binadamu tuna kawaida ya kupenda watetezi, tuna kawaida ya kupenda watetezi, shufaa, ndio hao mawakili, mashahidi, wale wanaitwa nani? Shufaa. Ukilifanya jambo basi unakimbilia hata nani alikuwepo, na yule naye asiyojua ubaya wa kushuhudia, nilikuwepo bwana, hakuiba. Shufaa. Na sasa hivi kuna kampuni maalumu au kuna masomo maalumu au vyuo maalumu vipo vimetengenezwa duniani kwa ajili ya kutetea mabaya. Sitaki kuharibu biashara za watu, lakini uongo unasomwa mpaka unakuwa ukweli, na ukienda kwake umeiba kabisa, umefanya kila kitu, umekula rushwa. Bwana, mimi nimekula rushwa, nimesijui nini na kesi, unasikia sana, anakwambia weka hapo milioni 2 ufungwe wewe. Anaenda kuchezesha kwa maneno na kalamu na sheria, ufungwe kweli, ufungwe eh? Na huyo mtu ana master ya kutetea uovu na uongo. Dokta upo unalala unacheka nini hapo? Na kasoma mpaka amegraduate juu kabisa, ana shahada na ana maneno anakwenda anavaa tai fulani hivi, yaani kazi yake kutetea wezi tu mahakamani, na afungwi mwizi hata mmoja kwa sababu ya elimu yake. Sikiliza haya hii, angalia msafu wako. Mwenyezi Mungu anasema walam yakun lahum min shurakaihim shufaau, sawa eh? Na hatopatikana katika washirika wao wa kuwaombea, na wala hawatopatikana katika washirika wao wa kuwaombea. Yani hatotokea yoyote katika aloshirikiana naye atajitokeza kumwombea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyojasiri kujitokeza mahakamani huko. Hatokei. Ha? Anaambia bwana vipi, si tuko wote mahakamani? Anambia wewe baba mchezo bwana, mimi mwenyewe nina yangu hapa, hayo yako pia nimekuwa yangu mimi, mimi silikutetea uongo. Umeelewa huko? Yeye ndo wa kwanza kukimbia. Anatabarra, kuna kitu kinaitwa nini? Tabarra. Anatakata tena akiona jambo sasa hivi zamu ya kuulizwa yule, yeye anakufa huko. Hii kufa ya maana ya kula kona. Walam yakun lahum min shurakaihim shufaa. Umeelewa? Tena wakanu bishurakaihim kafirin, na wao wenyewe watawakanusha washirika wao. Yeye mwenyewe hatomtaja alomtetea maovu huku. Hiyo maana moja ya aya hii. Maana nyingine, wale Watu waliokuwa wakiabudu visivyokuwa Mungu. Maana nyingine hiyo, wale waliokuwa wakiabudu visivyokuwa, si kuna watu tumewataja juzi wanaabudu moto, wanaabudu nuru. Sasa ule moto hautawaombea kwa Mungu. Kuna watu wanaabudu vinyago, vile vinyago havitawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanaabudu watu, wale watu pia hawatawaabudia, kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Mara ngapi hizo aya tafsiri yake? Mbili. Kwa hiyo kama wewe Mwenyezi Mungu akukinge wewe na mimi, Kuna mtu anaabudu nyoka maisha yake yote ulimwenguni, kwamba nyoka ndio Mungu wake, kama tunavyoona wale wenye kuabudu ng'ombe. Nyoka na ng'ombe na mbuzi na mizimu na vinyamkera havitokuja mbele kusema sisi tunamwombea huyu alikuwa anatuabudu sisi Mungu mwenzetu. Umeeleweka vizuri? Hakiji kinyamkera hata kimoja. Nyinyi wale vinavyoabudiwa vya kwenu vinaitwaje? Wazaramu wanaita vinyamkera kule. Kila watu makabila wanao mizimu yao. Mizimu inaitwaje Kisambaa mzee? Mzimu hivyo hivyo. Mzimu kaulu amu, yani Kisambaa mzimu mzimu. Kwenu usiogope, uabudu wewe. Vilimo, mbilimo, kifupi kama hivi. Akijitokezi hicho chenyewe kinakimbia. Tunazungumza huku tunacheka, lakini tunaongozana. Tumeelewana eh? Tunazungumza katika lugha hizi za kijamii tupate kuelewa tunakwenda wapi ya jamaa. Tutakate na kila kitu, tuende kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah Muhammadu anakutosha kabisa. Kila unachokiona huku chote kinamtaka Mungu. Basi wewe nenda kwa Mungu moja kwa moja. Usiabudu mtu, usiabudu mtu, usiabudu kaburi. Umeelewa? Usiabudu. Unaweza kutawasal na kaburi la huyo mwema, lakini usiliabudu kaburi, usiliabudu kaburi. Tumeelewana wenzangu? Haya, wa yauma taqumu saa, hiyo aya nyingine, na siku kitakaposimama kiyama, ndio Yaumaidhin, siku hiyo hii ala taukid au ala taakidi. Yaumaidhin, siku hiyo bwana, siku hiyo. Sasa si ndio ule Uislamu wa kinyani nyani huo? Mnanielewa vizuri? Zakaria, umeelewa je? Ah, hujaelewa. Sema wallahi nimeelewa. Ama alladhina amanu wa amilu salihat, al-imani wal amal, imani hiyo ya kutosha na nini na matendo. Unajua kama hata Firauni aliamini. Firauni alifanya aliamini, na Qur'ani inathibitisha, amantu birabbi Musa wa Harun, nimeamini. Alisema wazi tena mwisho mwisho kabisa Mungu akamwambia al'an, sasa hivi bwana, wakad asaita kabla, mbona ulikuwa na vitu. Kwa imani tupu isiyokuwa na matendo haipo. Imani lazima ichundiwe na, umenielewa ndugu yangu eh? Rafiki yangu umenielewa? Baba umenielewa? Kuwa na imani kali kabisa, lakini ijazie matendo mema na epuka matendo mabaya. Ndio hii aya hii. Wa yauma taqumu saatu, tunaanzia hapo eh? Na siku kitakaposimama kiyama, yaumaidhin, siku hiyo ya kiyama hiyo, moja katika vituko vyake, yatafarakuna, watu wataachana, yatatoka makundi mawili. Hicho ni kituko hicho, sawa? Yani watu wataki kimbiana, yatatoka makundi mangapi? Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao waliamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, fahum fi raudhatin yuhbaruna, yani fahum yuhbaruna fi raudhatin, wao watafurahishwa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, maanake tupate yote mawili, tuwe na imani ya kutosha na tuwe Imani yetu tuifanyie kazi, sawa. Wa amma alladhina kafaru, na ama wale ambao wamekufuru, kundi la pili hilo, sawa. Wakadhabu biayatina, na wakazikadhibisha aya zetu, hawakuzifanyia kazi. Wanasikia aya zinasoma kama hivi, saa nzima tumekaa hapa tunasema, tunaelekezana, tunacheka, tunafahamiana, tunatoa mifano, lakini akiondoka hapa mtu hayafanyi haya. Ndio wakadhabu biayatina waliqai al-akhira, na makutano, akakadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na akaukadhibisha mkutano wa akhera. Mkutano wa akhera ni ile tulisema wa ilaihi thumma ilaihi turjauna, ule ndio unaitwa mkutano wa mtu akasema hakuna kiyama bwana, hakuna kiyama. Sasa faulaika fil adhabi muhdharun, hao watahudhurishwa katika adhabu. Makundi mangapi? Kwa hiyo akili, kila mtu akili kichwani mwake. Je, aingie katika kundi la fi rawdatin yuhbaruna au aingie fil adhabi muhdharun? Kuna jinasi hapa, fil adhabi muhdharun na fi rawdatin. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi la kwanza, tuwe na wenye wa imani ya kutosha, sawa sawa, na tuifanyie kazi. Allahu wa rasuluhu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiq tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama fabil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa akirra birridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir sur anta karam man satar wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bikitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa afa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkila. Kuna yule mwanangu jana yule tulizungumza habari za ile pasipoti, kama yupo basi anione inshallah. Yule bwana tuliongea habari ya ile pasipoti ile. Haya. Nakumbuka.
Aliyesahau simu, tuna simu mbele huku, tuna simu imekuja mbele muda sana.
Ila ile kubwa iko vizuri. Hii ya kupandwa iko sawa sana. Hii kuna dogo ndo alikuja kaseti yule nilokuambia yule. Alishirikiana na huyu bwana sababu huyu ndio mtu wetu hapa. Okay. A'udhu billahi. Alo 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 alo. Alo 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 alo. Alo, hii umeungwa hii. Kwa hii ni yule ameunga yule Abedi. Yule Abu yule wa DARSA TV.